Mmefaidika nini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Tumefaidika kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli kwa dakika hizi siwezi kuweza kuyasema yote, kwa sababu wale walionisikiliza wakati nikitoa taarifa ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita ndani ya mwaka mmoja niliyasema mengi.
Mengi, baadhi ya mambo utakayokumbuka.
Lakini ambacho nipende kusema, kwanza nianze kwa kumshukuru sana, kwa sababu wote wanaelewa, pengine zaidi wale ambao tuko katika hii sekta ya ulinzi na usalama, kwamba ametoa kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Ndio. Sawa sawa.
Ametoa kipaumbele kwanza kwa kuhakikisha kwamba yale yote tunayoyahitaji kwa kadri inavyowezekana yanapatikana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunamshukuru sana, na hii imeleta morali. Imeleta morali kwa wanajeshi wetu kuona kwamba oh, kumbe tunaweza tunathaminiwa, kwa sababu unapomthamini mtu naye anajiona kwamba kweli nina deni la kulipa hii thamani nayoipata. Kwa hiyo ni moja, tumeweza kuwezeshwa kirasilimali.
Ndio, ndio.
Tulikuwa na, nilieleza pale kwamba kulikuwa na madeni mbalimbali ambayo tumeweza kuyalipa, sitataja hela, lakini hayo madeni, unapolipa yale madeni, kwa upande wetu sisi yanakufungulia fursa ya kupata zana zaidi kadri inavyohitajika.
Sawa sawa.
Lakini kumekuwa na kupandisha vyeo kama ilivyokuwa kwenye sekta zingine zote, kumekuwa na kulipa malimbikizo kama ambavyo imekuwa kwenye sekta zote. Lakini kingine kikubwa, si tumekuwa na migogoro ya ardhi mingi tu. Tuna migogoro sasa hivi, tuna mpango ambao tunaendelea kuutekeleza ambao nafikiri unajumuisha migogoro takriban 186. Kwa hiyo katika migogoro hiyo tayari tumeweza kutatua migogoro mingi, karibu nusu ya migogoro tumeitatua. Na migogoro yenyewe kuna utatuzi ule labda ambao hawagusi wananchi moja kwa moja, lakini unawagusa kwamba mipaka ilikuwa haikukaa vizuri, imeweza kuwekwa vizuri. Lakini kinachomgusa mwananchi zaidi ni pale ambapo anaona eneo lake lilichukuliwa na sasa hivi anatakiwa afidiwe. Kwa hiyo tumeshafanya fidia maeneo mbalimbali, tumeshalipa wananchi mbalimbali fidia yao na wanarudi na kushukuru kwamba na tunaendelea na hilo.
Ndio.
Lakini lingine, kuna mahitaji. Jeshi linahitaji kuwa tayari muda wote. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu sana na yeye amekielewa na ameweza kutusaidia ni kwamba tunahitaji kufanya mazoezi muda wote. Kwa hiyo pale tunapohitaji kufanya mazoezi lazima tuwe na uwezo wa kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo ule uwezo wa kufanya mazoezi pia ameupa kipaumbele. Usione hizi ndege zinarukaruka ukafikiria kwamba hizo ndege zinakaa namna hiyo tu. Wale marubani wanatakiwa waweze kurusha zile ndege muda wote. Kwa hiyo ili waweze kurusha ndege ni gharama kubwa. Kwa hiyo serikali kama haikuwezeshi kufanya vitu kama vile, marubani hawatapata uwezo wao, hawatapata masaa yao, ndege zenyewe zitaharibika kwa kukaa chini.
Ndio.
Ndege sio kama gari kwamba inakaa tu utaenda kufanya service ikifikia kilomita kadhaa. Hapana, ndege inatakiwa ifanyiwe marekebisho kulingana na muda. Ikifika muda umeirusha au kuirusha, unaifanyia marekebisho yanayotakiwa. Kwa hiyo amekuwepo uwezeshaji wa hivyo, lakini pia mafunzo niliyosema, kuna mafunzo ya ndani, lakini yale mafunzo pia ya kujiendeleza kitaaluma. Kwa hiyo mambo ni mengi, siwezi kuyataja yote, lakini cha muhimu ni kwamba ameweza kutoa kipaumbele na inaonekana wazi.
Sawa sawa.
Majukumu ya Wizara ya Ulinzi kwanza ni kutoa miongozo ya kisera ambayo inaiongoza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taasisi zake, lakini pia kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kirasilimali, fedha na rasilimali watu, na ili kuliwezesha kutekeleza majukumu yake ambayo ni ulinzi wa taifa letu, ni ulinzi wa mipaka yetu, ni ulinzi wa taifa kwa mustakabali wa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba jeshi linaweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kisera, lakini pia kinyenzo.
Sawa sawa.
Naam.
Na Mheshimiwa Waziri, unapozungumza jeshi, hapana shaka kubwa zaidi linalojitokeza kwa haraka haraka ni hilo la swala la ulinzi. Mbali ya ulinzi huu tunaozungumza, wale wanakuwa na zana zao na nini, hali inapokuwa wanahitajika wanakwenda, mambo gani mengine jeshi wanafanya ambayo yanahusiana moja kwa moja na wananchi?
Jeshi lina mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa letu. Na kama ulivyoanza katika utangulizi wako kwamba mahali popote ili mambo yaende vizuri lazima pawe na amani.
Ndio.
Kwa hiyo mchango wa jeshi kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani katika nchi yetu Ni mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa. Ninamaanisha nini? Kwamba ili mwananchi aweze kufanya shughuli zake lazima pawe na amani. Ili iwe ni shughuli za kijamii, iwe ni shughuli za kiuchumi, lazima pawe na amani. Ili mwekezaji aweze kuja nchini, lazima kitu cha kwanza anaangalia ile nchi iko salama kiasi gani, kuna amani kiasi gani. Kwa hiyo anapokuwa na uhakika kwamba pana amani, kwa hiyo hata uwekezaji unaongezeka. Kwa hiyo huu ni mchango wa moja kwa moja katika ujenzi wa taifa. Lakini pia jeshi linashiriki moja kwa moja na wakati mwingine kwa kutoa ulinzi katika miradi mbalimbali ya kimkakati katika taifa letu. Kwa sasa kwa mfano tunalinda ujenzi, tunashiriki katika ujenzi wa reli ya kisasa, tunatoa ulinzi. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanaweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Tuko katika ulinzi katika bwawa la umeme la Julius Kambarage Nyerere la kufua umeme Rufiji, na tupo kule sawa kabisa.
Lile la kufua umeme kule Rufiji, mpo kule kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.
Tupo katika bomba ili ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania, tupo pale tunalinda. Tupo katika maeneo mbalimbali Mererani, tupo pale. Lakini pamoja na hayo tunashiriki pia katika wakati wa kukiwa na majanga yoyote, jeshi kama jeshi linaingia moja kwa moja kusaidia. Umeshaona kuna wakati madaraja yanakatika. Madaraja yakikatika tunakwenda pale kusaidia. Miundombinu inaharibika tunakwenda pale kusaidia. Kunakuwa na maafa, labda uliona ilivyotokea ile meli ilivyozama Ukerewe, tulikwenda kusaidia. Kwa hiyo yale yote mtu anaweza akayaona katika amani na usalama katika shughuli za ujenzi wa taifa. Lakini pamoja na hayo tuna jeshi letu linaitwa jeshi la wananchi, kwa maana kwamba ni jeshi la wananchi na lazima liwe karibu na wananchi. Kwa hiyo tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano huduma ya afya.
Ndio.
Tuna hospitali ambazo zipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanajeshi, lakini kwa kiasi kikubwa sana huduma zile zinatolewa kwa wananchi, na wananchi wanazifurahia zile huduma na zinawafanya wawe karibu na jeshi lao.
Ndio.
Tuna mashule, tunatoa huduma za mashule, lakini JKT yenyewe sasa inakwenda katika miradi mbalimbali katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi. Na nitatolea tu mfano mmoja kwamba tuko katika kilimo cha umwagiliaji mkubwa Chita, Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo kile kilimo madhumuni ni kuweza kujilisha, tuweze kuwalisha vijana wetu, na tumefika mbali sana, lakini pia ni kuweza kuchangia katika usalama wa chakula wa nchi. Na tumeanzisha pia mradi wa mbegu za mpunga. Mbegu ni tatizo kubwa sana, kwa hiyo wakulima wetu wamekuwa wakihangaika kupata mbegu. Kwa hiyo tumeanza kwetu sisi, lakini baadaye hizo mbegu tunataka zisambazwe kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni mambo mengi tunafanya, hayo tu ni kwa uchache wake.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza anajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka, na leo tunaangalia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunaye Dr. Stergomena Tax, yeye ndiyo waziri mwenye dhamana katika wizara hii. Ameanza kuzungumzia jinsi gani jeshi la wananchi pamoja na jukumu lake kubwa la ulinzi, lakini linashiriki katika mambo mbalimbali ya maendeleo, akizungumzia kutoa ulinzi katika ujenzi wa reli ya SGR, ulinzi katika bwawa lile la Mwalimu Nyerere kule Rufiji la kufua umeme, lakini anazungumzia Mererani Tanzanite, jeshi limefanya kazi kubwa na maeneo mengine pamoja na hospitali na vitu kama hivyo. Ili jeshi letu taswira yake ikoje, sio tu ndani katika mambo ya ulinzi kimataifa, pengine na historia ya huko nyuma wakati wa kupigania uhuru, unaweza ukatukumbusha hapo?
Jeshi letu taswira yake katika kimataifa linaheshimika sana, nikianzia hapo, lakini pia sisi ni wanachama, tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa. Tunashiriki katika ulinzi kupitia Umoja wa Mataifa kwa mikataba hiyo ambayo tumesaini. Tunashiriki katika ulinzi wa amani katika kanda, kwa mfano kanda ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kulingana na mikataba tuliosaini. Hivi ninavyoongea sasa hivi tupo katika maeneo mbalimbali. Tupo Lebanon, tupo Sudani ya Kusini, tupo DRC, tupo Afrika ya Kati. Majeshi yetu, vikosi vyetu viko kule vikishiriki katika majeshi katika hizo mission za amani. Kwa hiyo nimetaja zile za sasa hivi, lakini ni nyingi nyingi sana ambazo tumeshiriki kupitia Umoja wa Mataifa na kupitia Umoja wa Afrika na kupitia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika.
Ndio.
Lakini pia tunazo waambata wa majeshi katika nchi 21 mpaka sasa hivi.
Mm.
Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefungua ameridhia kufungua ofisi zingine 5. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ameonyesha kabisa kwamba anatoa kipaumbele sana katika swala la ulinzi na usalama katika nchi yetu.
Mm.
Kwa hiyo kukubali kufungua hizo ofisi 5 si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu pamoja katika jeshi kuna kitu watu hawakielewi, kuna kitu kinaitwa diplomasia ya ulinzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii hapa anaonyesha kabisa kwamba anachangia na anaendeleza ile diplomasia ya ulinzi baina yetu na nchi zingine. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana, na labda kadri tunavyoendelea tutaona mengine mengi ambayo ameweza kuifanyia wizara, lakini na jeshi yetu tangu kwa mwaka huu mmoja ambao amekuwa madarakani. Kwa hiyo pamoja na hayo pia tuna waambata majeshi katika Umoja wa Mataifa tunayo ofisi yetu, wawakilishi katika Umoja wa Afrika tunao mwakilishi na sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kiasi gani jeshi letu linashiriki katika amani. Lakini pia kihistoria, jeshi letu ukienda kusini mwa Afrika ukaongea kitu chochote kuhusu jeshi la wananchi wa Tanzania, ukaongea katika njia ambayo haieleweki, nafikiri unaweza hata ukafukuzwa, kwa sababu jeshi letu lilichangia sana katika kupigania ukombozi wa Afrika, kusini mwa Afrika.
Mm.
Tanzania ilijitoa sana kwa hali na mali, ikiwa ni pamoja na katika kwenda mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wenzetu wanaweza pia kupata uhuru wao.
Mm.
Haikuwa kitu rahisi, kilikuwa ni kitu cha kujitoa kweli kweli. Hatukuwa na rasilimali za kutosha wakati huo, lakini kwa uchache tuliokuwa nao tuliweza pia kuwasaidia wenzetu kujikomboa. Kwa hiyo tuna hiyo historia, lakini tunayoendelea nayo sasa hivi.
Sawa. Mambo mengi yamefanyika chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan awamu ya sita, akiweka kwenye mabano kwamba uwezeshwaji ni mkubwa. Ikizungumza uwezeshwaji ndani ya jeshi yanakuwa ni mambo mengi sana. Uzuri wake kwamba wizara hii si kama zile wizara nyingine, na ndio maana pengine hata viongozi wake wanaoongoza wizara hii mara nyingi si watu wa kuongea ongea hivi. Wao ni vitendo, wakikaa na majenerali na nini. Na unaweza nikipigia mfano Dr. Hussein, rais wa Zanzibar, wakati ule akiwa kule ilikuwa si sana sana, na kuna siku nikamsikia sema mimi ndamalizana na majenerali. Sasa wanamuona anapozungumza, Dr. Hussein Mwinyi mbona alikuwa mkimya mkimya, shughuli zake zile ziko za aina fulani. Yani hilo ndo natakiwa kulifahamu Mtanzania mwenzangu na wewe mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi hiki cha Twende Pamoja. Umezungumzia swala la migogoro pengine ya ardhi. Kuna watu ambao maeneo yao pengine yamechukuliwa. Nyie maeneo yenu hayajavamiwa?
Maeneo yetu pia yanavamiwa, yanavamiwa na ni sehemu ya hiyo utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo labda tu hapa pia nitoe wito kwa wananchi kwamba jeshi ili liweze kutekeleza majukumu yake linahitaji maeneo, na maeneo hayo yanakuwa maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo tunapokuwa na maeneo hayo tunawaomba wasiendelee kuvamia, kwa sababu kwanza ni hatari kwao na ni hatari pia kwa usalama.
Tena Mheshimiwa Waziri, bora uliweke sawa. Kuna watu wakiona maeneo fulani ya jeshi makubwa anasema sasa eneo mbona kubwa lote hili wanafanya nini? Endelea kusisitiza juu ya hili.
Ndio hiyo kwamba kwa sababu tunapofanya mazoezi yale yanatumia vitu vingi. Kwa hiyo unapotumia vile vitu vingi, vingine ni vitu hatari, lazima tuwe na eneo kubwa ili tunapofanya yale mazoezi yasimfikie mwananchi aliko. Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo kubwa, ukaingia ukakatisha pale, ukaleta mifugo yako, ukajikuta kwamba umepata madhara.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba sana waelewe kwamba hiyo jeshi letu ni jeshi kwa ajili ya wananchi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ni jeshi kwa ajili ya wananchi, liko pale kuhakikisha kwamba linalinda usalama wao na amani yao. Kwa hiyo waturuhusu tuchukue maeneo pale tunapohitaji, na ndio maana tunapochukua yale ambayo tunachukua baadaye tunawafanyia fidia. Lakini yale maeneo ambayo tunayo tunaomba wayaache ili tuende kutekeleza majukumu yetu inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Nafasi ya mwanamke ndani ya jeshi ni kubwa sana. Labda huku nyuma mwamko ulikuwa mdogo, lakini mwamko umeendelea kukua.
Ndio.
Nasema nafasi ya kwa sababu wanajeshi wa kike wanatekeleza majukumu kama wanavyotekeleza majukumu wanajeshi wa kiume. Kwa hiyo anapopewa nafasi, anapewa wako katika nafasi mbalimbali, wanafanya majukumu yao sawa kabisa na wanajeshi wanaume.
Sawa sawa.
Na mpaka sasa hivi kwa mfano, na wameshika ngazi mbalimbali. Wameshika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi za uongozi na kuendelea. Tunaye mageneral, sasa hivi tunayo Meja Jenerali Hawa Kodi, mwanamama shupavu kabisa ambaye anaongoza kitengo cha au tawi la ugavi na uhandisi. Huyu ni mwanamama na anafanya kazi nzuri kweli kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukiuliza tu Meja General Hawa Kodi, nenda pale makao makuu utamuona anavyochapa kazi yake vizuri. Kikubwa katika wanajeshi ni uweledi. Kwa hiyo anachotakiwa anapopata nafasi ni kuhakikisha kwamba wanajiendeleza kiweledi ili waweze kutekeleza majukumu mbalimbali kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nitoe tu wito wangu kwamba wanapopata nafasi wazitumie inavyotakiwa. Na mwamko ulikuwa mdogo, sasa hivi umeongezeka, tuendelee pia kuondoa uoga. Kwa sababu kulikuwa na uoga kwamba mwanajeshi mwanamke mimi niende kuwa jeshini, huo uoga umetoka. Na sasa hivi askari namba 1 au mwanajeshi namba 1 ni amiri jeshi mkuu.
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo na askari mwanajeshi namba 1 tulionaye sasa hivi ni amiri jeshi mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo wanawake wapo na tunaweza.